ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا.
يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب. يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب، واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى. يا خالقنا سبحانك، الله التواب الإله الوهاب الرب القريب الطيب المجيب الرقيب الحسيب،
يا رب
المقيت الوارث السبوح الودود الفتاح الصمد الواحد الأحد الجواد الهادي السيد الشهيد المجيد الحميد،
يا رب
القهار النصير الغفار الكبير الجبار القدير الظاهر الباطن القاهر الغفور القادر الستير الشاكر الشكور الآخر المؤخر الوتر المصور البر المتكبر المقتدر الخبير البصير.
نور السماوات والأرض، بديع السماوات والأرض،
نور السماوات والأرض، بديع السماوات والأرض،
يا رب
العزيز القدوس المعطي المحيط الحفيظ العليم القابض.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ya ayyuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu wa iyyakum minan nar. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu kushikamana na muongozo alokuja nao mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye aliyetuwafikisha mimi na wewe kuweza kuwa ndani ya uhai Wa haya masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotujalia mimi na wewe kuwa ndani yake, haya masiku 10 ya mwezi huu wa Dhulhijja. Na hii ni taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Wa qalilu min ibadi ash-shakur, lakini wachache katika waja wanaweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wengi ambao walitarajia kuwa ndani ya haya masiku, lakini kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala wako ambao hawakudiriki. Mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha kuwa ndani ya haya masiku. Ndugu zangu katika iman, miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao walioitikia ibada ya hija kwa kufuata nidaa ya baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam, pale Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia ndani ya Qur'an akimkumbusha Ibrahim, waadhin fi nnasi bilhajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru Allaha fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'isa al-faqir. Ndugu zangu katika iman, wako ambao walioitikia wito huu, ambao wamo ndani wanaishi katika haya masiku 10. Allah anatuambia alipomwambia Nabiyullah Ibrahim, waadhin fi nnasi bilhajj, na watangazie watu ibada ya hija, umma utaitikia, yaatina min kull, wataitikia waadhin fi nnasi bilhajj, watangazie watu ibada ya hija, watakuja watu katika hali ya kwamba wanaokuja kwa miguu, yani usafiri wa kuwafikisha huko, watakuja miongoni mwao wanaotembea, na wako ambao watakaokuja wakipanda juu ya wanyama, lakini wanyama wenye sifa ya kuchoka, wamekonda kwa matabu na mashaka ya safari, lakini kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala watakuja kulli fajjin amiq. Na wako ambao watakaokuja kutoka katika pembe zote za ulimwengu, lengo lao liyashhadu manafi'a lahum, washuhudilie manufaa yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kushuhudia hayo, wayadhkuru llaha fi ayamin ma'lumatin, na wamtaje Allah kwa wingi katika maalum masiku haya, kama wanavyosema Ibn Abbas na wanazuoni wengine wa kisalafi ridwanullahi alaihim, ni haya masiku 10 ya mwezi huu wa Dhulhijja. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia baada ya hayo, Allah subhanahu wa ta'ala akawakumbusha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya kuchinja, neema ya kuchinja, na wale katika vile ambavyo walivyokuwa wamevichinja na walishe mafukara. Ndugu zangu katika iman, kwa munasaba wa aya hii tutaishi na kuelea kwa madakika haya kuangalia zile fadhila zenye kupatikana katika huu mwezi wa 10 min Dhulhijja, haya masiku 10 yanayopatikana katika mwezi huu. Ndugu zangu katika iman, mnafahamu fadhila zilizotajwa kupitia katika kinywa cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fadhila hizi ndugu zangu katika iman, yampasa kila Muislamu awe ana hima ya kukosa fadhila kama hizi. Rawa al-Imam Muslim min hadith, rawa al-Imam Bukhari min hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min ayamin amalin salih ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani 10 min Dhul-Hijja. Qalu wala jihadun fi sabilillah, qala wala jihadun fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa mali falam yarji' bidhalika bishay'in. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ubora wa matendo mema ambayo yanapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala yenye kufanyika katika hizi siku 10 za huu mwezi wa Dhulhijja. Anasema ma min ayamin salih, hakuna matendo yoyote yaliyokuwa mema, matendo yoyote yaliyokuwa mema ambayo mja anayafanya Kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ahabu ila Allah, yenye kupendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, thamani yake hayalingani na masiku mengine. Masahaba ridwanullahi alaihim wakashtuka, kwa sababu walifahamu kwamba jihadi ni amali yenye kupendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kushinda amali zingine. Mtume anawaambia wala jihadun fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah hailingani thamani yake na matendo yote yenye kufanyika katika masiku haya 10. Kutamka vizuri, kalimatun tayyibatu sadaqa, kusema maneno mazuri ni katika sadaqa. Kumvusha mtu barabarani ni katika sadaqa. Kwenda kumtembelea mgonjwa ni miongoni mwa kheri. Kumsaidia maskini ni katika kheri. Kwenda kutembelea ndugu yako Muislamu ni katika kheri. Kila aina ya jambo utakalolifanya la kujikurubisha kwa Allah linapendeza mno mbele ya Allah kushinda jihadi fi sabilillah. Katika haya masiku masahaba wanamwambia wala jihadun fi sabilillah, anasema wala jihadun fi sabilillah illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye anayeweza kulingana thamani ya matendo mema katika haya masiku 10, illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kharaja binafsihi wa mali, ametoka kwenda katika njia ya Allah katika jihadi, kwanza kwa nafsi yake yeye mwenyewe kama mpiganaji, ya pili na mali yake yote akaichukua kuipeleka katika njia ya Allah. Kisha haya mambo mawili, nafsi yake na mali yake, falam yarji bidhalika bishaiin, hakuna kitakachorejea. Amefia kwenye jihadi na mali yake imeteketea katika njia ya Allah. Basi thamani ya hilo ndiyo inalingana na kheri yoyote itakayofanyika katika haya masiku 10 ya huu mwezi wa Dhulhijja. Wako Waislamu wangapi ambao kheri hizi katika haya masiku yanawapita? Wako wengi wameghafilika, wako wengi wamesahau, wako wengi wameachana na ibada na kujikurubisha kwa Allah, hawafahamu thamani ya matendo haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameapa ndani ya Qur'ani katika haya masiku 10 ya mwezi Dhulhijja. Walfajr wa layali al-ashr, Allah anaapa kwa alfajiri na haya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Ndugu yangu katika iman, katika fadhila zinazopatikana katika mwezi huu wa Dhulhijja ndani ya masiku haya 10 ni kila ibada atakayojikurubisha mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, katika haya masiku 10 mengi yalifanyika kupitia kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nimeona kwa munasaba wa mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kuna khutba aliyoitoa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Arafa na khutba aliyoitoa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam siku ya Mina. Hadithi iliyopokelewa na Imam Bukhari, hadithi ya Bara ibn Azib, na imekuja vile vile hadithi ya Jabir inda Muslim na wengineo. Khataba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alijua kwamba lile ambalo Mola wake alokuwa amemuelekeza jukumu la kufikisha Uislamu amelitimiza. Baada ya kutelemka aya ambayo aya ile inayopatikana katika surati Al-Maida aya ya 3, rawa al-Imam Bukhari min hadith Ibn Umar anna rajulan min al-yahud, mtu mmoja miongoni mwa Mayahudi. Katika riwaya nyingine qalat al-yahud, wamesema Mayahudi, ya amir al-mu'minin, ewe amir al-mu'minin, wanamkusudia Umar bin Khattab, innakum taqrauna aya fi kitabikum, nyinyi mnaisoma aya katika kitabu chenu cha Qur'ani, lau nazalat fina, lau ingetelemka aya hiyo kwetu sisi Mayahudi, latakhadhna dhalika alyawma ida, tungeliifanya siku hile Kwamba ni siku ya sherehe, ni siku ya furaha. Umar anamwambia wa ayu aya, ni aya gani hiyo? Yahudi anamwambia Umar radhiyallahu anhu, na anatuambia sisi, alyawma akmaltu lakum dinakum. Aya yenyewe Allah anasema leo nimekamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetia juu yenu wa atmamtu, na nimekamilisha, wa atmamtu alaykum, na wa atmamtum, na nimetia alaykum, juu yenu, ni'mati, neema yangu, wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia kwamba Uislamu ndio uwe dini yenu. Umar anamwambia yule Yahudi, wallahi naijua ile aya imetelemka siku ya Ijumaa katika viwanja vya Arafa na Mtume akiwa juu ya mnyama wake. Ndugu zangu katika iman, baada ya kutelemka aya hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyofahamu kwamba dini imekamilika, akatoa miongoni mwa kauli yake kuambia umma wake, ala inna dima'akum, sikilizeni, hakika ya damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radhakum, na heshima zenu, haramun alaikum, ni haramu juu yenu, ni haramu juu yenu. Kwa Waislamu kwanza kumwaga damu baina ya wao kwa wao, ni haramu kwa Waislamu kudhulumiana mali wao kwa wao, na ni haramu kwa Waislamu kuvunjiana heshima wao kwa wao. Alipojua Mtume sallallahu alayhi wasallam amekamilisha dini na muda si mrefu ataondoka kwenda kwa Mola wake, ataiacha dunia, akaona atufikishie umma wake haya mambo matatu yaliyokuwa muhimu. Na sisi inshallah tunaishi kwa nyakati hizi za khutba, kwa dakika hizi kuweza kutathmini hali ya umma wa Kiislamu kwa haya mambo matatu aliyotuachia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, Allah alipotuambia Mtume alipotuambia inna dima'akum, hakika ya damu zenu, hakika ya damu zenu ni haramu. Ndugu zangu katika iman, angalieni umma wa Kiislamu, angalieni hali za Waislamu hivi sasa katika nchi mbalimbali. Wako Waislamu wangapi wanapigana kwa sababu ya siasa wao kwa wao? Wako Waislamu wangapi wanapigana kwa sababu mambo ya kidunia? Wako Waislamu wangapi wanatoana meno, wanatoana majeraha kwa sababu ya mambo ya kidunia? Na Mtume anatuambia inna dima'akum haramun alaikum, hakika ya damu zenu ni haramu. Waislamu damu zao kumwaga ni haramu. Yampasa kila Muislamu ajizuie, asiwe ni sababu ya ulimi wake na mkono wake kuwa ni chanzo cha kumwaga damu za Waislamu. Ndugu yangu katika iman, katika hadithi iliyopokelewa na Imam Bukhari katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud, alivyoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayul muslimina afdal, ni nani katika Waislamu aliyekuwa bora? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye sifa ya kuwa Muislamu wa kweli, man salima almuslimuna, Waislamu wamesalimika kutokana na yeye, min lisanihi wa yadihi, kutokana na ulimi wake na mkono wake. Huyu ndio Muislamu wa kweli, mwenye sifa ya kweli, ambayo yeye anakuwa ndani ya imani iliyokuwa sawasawa. Ndugu zangu katika imani, angalieni katika tarehe za masalafi ridwanullahi alaihim. Huyu ni Hasan ibn Ali ibn Abu Talib radhiyallahu anhum. Hasan wakati wa jeshi anakabiliana na Muawiya radhiyallahu anhu. Limekutana majeshi mawili, jeshi la Muawiya na jeshi la Hasan. Kila kundi linalingania uongozi. Abi Bakar radhiyallahu anhu akaja kwa Hasan akiwa katika kundi la Hasan ibn Ali, akamwambia, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, naomba ruksa nizungumze kauli moja nilomsikia akiitamka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Hasan, zungumza, iseme faida ile. Akaambia, raaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhtub wa huwa yanzur ilaik, nimemuona Mtume anahutubu kisha anakuangalia wewe, anahutubu kisha anakuangalia wewe, wayushiru ilaik, na anakuashiria, anasema inna ibni hadha sayyidun, huyu mtoto ni bwana, walaalla Allah, na huenda Allah an yusliha baina fiataini adhimataini min almuslimin, huenda Allah akapitisha sulhu baina haya makundi mawili ya Waislamu kupitia kijana huyu Hasan. Pale pale Hakutaka kumwaga damu za Waislamu, hakutaka kuwa sababu ya kumwaga damu za Waislamu. Pale pale akajivua kwenye uongozi, akamwachia Muawiya, na kalima nzima ya Waislamu ikawa ni moja. Hakutaka cheo, aliona heshima ya damu ya Muislamu ni kubwa na ina utukufu kushinda kitu kingine. Rawa al-Imamu Tirmidhi min hadithi Abdullah ibn Amr ibn As, Mtume anasema la zawali dunya ahwanu ala Allah min safiki damu mri'i muslim, kuondoka kwa dunia nzima na vilivyomo ni bora mbele ya Allah kushinda kumwaga damu ya Muislamu. Sio kuua, kumwaga tu damu ya Muislamu. Hii ni heshima ya haki ya Muislamu. Lazima Muislamu awe mbali na kila sababu ya umwagaji wa damu isipokuwa kwa njia ya haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna dima'akum wa amwalakum, na mali zenu ni haramu. Wako Waislamu wangapi wanadhulumiana wao kwa wao, hawaogopi? Wako wangapi wanaendesha mali katika njia za batil? Katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari, Mtume sallam anasema, man kanat indahu madhlimatu li akhihi, yoyote yule ambaye ana haki ya ndugu yake Muislamu kaenda kumdhulumu, faliyatahallal minha, aende akajitoharishe nayo, amrejeshe. Fa innahu laysa thamma dinaru wala dirham, siku ya Kiyama hakuna kulipana mali ya fedha wala kulipana chochote isipokuwa ni katika hali mbili. Fa innahu laysa thamma dinaru wala dirham. Inachofanyika ni nini? Yanachukuliwa amali zako zote zilizokuwa za kheri, amali zako zote zilizokuwa za kheri zinachukuliwa, unapewa wale ambao ulikuwa umechukua haki zao. Na kama huna kheri wewe, yanachukuliwa madhambi ya wale ambao ulikuwa umewadhulumu, unatusha nayo wewe, kisha unatupwa motoni. Kwa nini Waislamu wadhulumiane wao kwa wao? Kwa nini Waislamu wasichunge mipaka yao baina ya haki zao na haki za viumbe? Katika hadithi ya Khawla iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna rijalan, hakika ya watu, yatakhawadhuna fi mali llahi bighairi haqqi falahumun naru yawma alqiyama, hakika ya watu katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hawa watu hao wanachukua mali wanaziendesha kinyume na haki aliyoitaja Allah, hawa malipo yao ni moto siku ya Kiyama. Huwezi ukaogopa katika hili, huwezi kuwa na hima ya kusimama katika haki, ya kuogopa mali za Waislamu. Tahadhari ndugu yangu katika imani kuingia katika mtihani kama huu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa a'radhakum, na heshima zenu. Haya maneno ameyatamka Mtume sallallahu alayhi wasallam akijua kwamba anaondoka katika ulimwengu, na ili umma wa Kiislamu uishi katika mipaka na haki za Uislamu, lazima heshima, kila mmoja achunge heshima ya mwenzie. Heshima thamani yake ni kubwa. Heshima thamani yake ni kubwa. Usiangalie aibu ya mwenzio, iangalie aibu yako katika mizani yako. Wako Waislamu wanaangalia aibu za watu, hawataki kuangalia aibu zao. Katika hadithi iliyopokelewa na Imam Baihaqi alayhi rahmatullah ya Abi Barza, na imekuja vivyo hadithi ya Ibn Abbas, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ya ma'ashara man amana billisani. Angalia heshima ya mtu Islam. Ya ma'ashara man amana billisani walam yadkhul imanu qalbu, enyi mkusanyiko wa Waislamu ambaye aliamini kupitia ulimi wake, hali ya kwamba imani haijaingia vema katika moyo wake, hali ya kwamba imani haijaingia katika moyo wake. La tatbau aurati almuslimin, msifate aibu za Waislamu. Usivunje mipaka ya heshima ya Muislamu. Waman tatabba aurati akhi muslim, yoyote yule ambaye mwenye kufatisha aibu ya Muislamu mwenzie, tatabba Allahu auratahu, Allah naye anafatisha aibu yake. Waman tatabba Allahu auratahu, na yule ambaye Allah anafatisha aibu yake, yufadhihu walau fi jawfi baiti, Allah anamfedhehesha hata pembeni ya nyumba yake. Heshima ya Muislamu haifai kwa Waislamu kudharauliana wao kwa wao.
Haifai kwa Waislamu kutupana wao kwa wao. Katika ndugu yangu katika imani, wako Waislamu wangapi wanajifakharisha baina yao kwa sababu ya mali? Wako wangapi wanajifakharisha kwa sababu ya mali? Wako wangapi wanajifakharisha ima kwa sababu ya kabila, ima kwa sababu ya rangi, ima kwa sababu ya cheo, ima kwa sababu hali yoyote, lakini anaamua kuwadharau Waislamu wenzie, anadharau binadamu wengine, heshima anavunja za watu wengine, amesahau maskini kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumin qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'u min nisa asa an yakunna khayran minhun. Allah anasema enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wanamume wasiwadharau wanaume wenzao, huenda wale ambao mnawadharau wakawa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kushinda nyinyi mnaodharau. Wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda wale wanawake wenye kuwadharau wanawake wenzao ikapelekea wale walodharaulika wakawa bora mbele ya Allah kushinda wale wanaowadharau. Haifai kwa Waislamu kudharauliana wao kwa wao. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa kila Muislamu awe anabidii nayo, aone ni fursa ya kuwafikiwa na Mola wao na aitumie fursa kama hii, ni kile kitendo kitakachofanyika siku ya Jumatatu, ni ile ibada itakayofanyika siku ya Jumatatu ambayo ni ibada ya saumu ya Arafa. Leo kama mnavyoona katika kalenda ya Kiislamu ni tarehe 6. Allah akijalia siku ya Jumatatu kutakuwa kuna funga ya siku ya Arafa. Funga ile ndugu zangu katika imani, hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim, hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu anhu, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an sawmi yawm al-Arafa faqala yukaffiru sanata al-madhiya wal baqiya. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu funga ya siku ya Arafa, akasema yule mwenye kufunga thamani yake ya kile kitendo cha kufunga anasameheka madhambi yake ya ule mwaka uliopita na mwaka unaofuata. Ni jukumu la kila Muislamu kuona ni fursa iliyokuwa kubwa, na yeye awe na himma na atie nia ya kufunga siku ya Arafa, pamoja kwamba jumhur ahli ilm kulingana ile hadithi ya mwanzo, hadithi ya Ibn Abbas, ma min ayamin salih ahabu ila Allah min hadhihi al-ayyam, wakasema mtu anaruhusiwa kufunga katika haya masiku 10, haya masiku 9, lakini siku ya Arafa ni siku ambayo kila Muislamu anatakiwa awe mwenye kuifunga. Na siku ya Idi insha Allah itakuwa ni siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne. Ibada ya Arafa itakuwa ni siku ya Jumatatu na Idi insha Allah itakuwa ni siku ya Jumanne. Huu Idi ya ulimwengu mzima, acha Idi ambayo yenye kutangazwa na baadhi ya taasisi, lakini Idi ya umma wa Kiislamu itakuwa insha Allah siku ya Jumanne. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha walhamdulillahi rabbil alamin.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.